Watu kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye ndugu, kwa marafiki wanafurahia anguko lako. Sikia, imani yako ni kubwa leo kuliko anguko. Kuna watu wanakusubiri stendi waone umechanganyikiwa. La, hautachanganyikiwa. Kuna watu wanatamani hata usivae hiyo nguo uliovaa. Shida, mtu anayefanya kazi hanaga shida, mtu anayekaa ndio shida. Chuki haianzii mtu akifanya kazi masaa yote. Yuda raha zilimponza, raha zilimponza Yuda za kuwa na pesa zilimponza. Delila alimuuza Samsoni. Si kwamba anapenda kumuuza mumewe, kikundi. Kulikuwa na kikundi nje, kulikuwa hamna. Usisikilize makundi ya nje. Vikundi vinasababisha mwelekeo wa maisha ya mtu asiye na imani kwenda wrong. Wanaotaka pesa hawaogopi kufanya chochote, wako tayari kuua, wako tayari kufanya chochote. Nataka nikuambie leo, anza kutoa makundi. Kuna simu zinakupigia. Nashukuru kuna simu zimeblokiwa, kuna simu zimeanza kublokiwa moja baada ya nyingine. Simu inayoleta mazingira magumu, block. Nataka nikuambie, haukuja na mtu hapa, ulikuja kupona, ulikuja kupona, ulikuja kupona. Haujaja kuwa shabiki, haujaja kusikiliza maneno ya watu, ulikuja kusikiliza neno la Mungu. Halo, wangapi hawajaja kuchunguza watu, walikuja kusikiliza neno la Mungu? Neno la Mungu ndilo linalokuweka huru. Ijue kweli na ikuweke. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Pendo anipenda. Mungu ni pendo. Wangapi wanajua Mungu ni pendo? Mungu ni pendo, apenda wanyama. Eh? Hawakuhesabiwa watu wa kupendwa, hawapenda wote. Na ndio maana mvua inanyesha kwa mbaya na mzuri. Kwenye shamba la mchawi hata nalo linaiva. Kwenye shamba la mganga hata nalo linaiva. Mungu ni pendo. Kwenye mashamba ya wambea nayo yanaiva. Nataka umwambie mwenzako, vunja makundi, haribu makundi. Wewe unafikiri wewe kwa nini watu wanachoka? Kuna maneno yanayochosha watu, kuna maneno yanakuchosha, kuna vitu vinakuchosha. Ukilinganisha unavyoangalia na maneno mengine yanakuchosha. Unashindwa kwenda kanisani, unashindwa kuomba, Kwa sababu ya maneno, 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 maneno. Sikia nikwambie, inua kiwango chako cha imani, kizidi maneno, kizidi maneno, kizidi maneno. Kushindwa kwako kusimama si kwa sababu huna miguu ya imani. Unayo. Unayo miguu ya imani kabisa. Unayo uwezo wa kufukuza mapepo, unayo. Unao uwezo wa kukemea bahari ikakauka. Msimamo wa imani. Makundi, watu wanachukia. Mtu anatoa sadaka anasema ile kundi nalitoa kafara. Toa kundi ambalo linakusumbua. Kuna kitu kinakusumbua, kipo. Kipo, si kwamba huwezi kusimama wewe. Si kwamba huwezi kusimama mchawi akanyamaza. Kuna maneno yanakusumbua. Si kwamba huwezi kusimama ukapona, una uwezo. Si kwamba huwezi ukasimama maadui wakatawanyika, una uwezo. Si kwamba wachawi wanatawala nyumbani kwenu, una uwezo wa kuamini leo kwamba wachawi hawatatawala. Una uwezo wa kupata ada, una uwezo wa kuamini leo. Una uwezo wa kuamini. Una uwezo wa kuamini ndugu yako atakuwa ndugu yako kweli. Una uwezo wa kuamini kitu kikubwa. Una uwezo wa kuamini utarudi kwenye nafasi yako. Vunja kundi ulilo nalo. Vunja roho ya pesa iliyokuingilia. Vunja roho ya vitu ambayo imekujaa ndani. Vunja hiyo roho. Vunja roho ya tamaa ya kutamani kiti cha Daudi. Na hujui Daudi alivumilia sana. Vunja hiyo roho. Kurabashakarosa. Vunja hiyo roho. Iharibu hiyo roho. Hiyo roho imekusimamia. Hiyo roho imekusimamia. Roho ya kuvuruga hutaweza. Hata ufanye nini hutaweza. Hutaweza kitu cha Mungu. Cha mwanadamu kitaanguka. Cha Mungu kitaitwa cha Mungu. Kurapa shapapapa. Rekeyandaba. Roho ya kuvizia vitu vya mtu. Unavizia. Kuna mtu anavizia kukuua. Kuna mtu anavizia vitu vyako. Kuna mtu anavizia, analala anavizia. Vunja hiyo roho. Kuna mtu umefanya kitu amekuwa na tamaa, hata kazi hataki tena. Umefungua duka tu amekuwa na tamaa. Anataka roho yako iondoke. Roho ya fedha ife. Roho ya vitu ife. Ife. Kuna kitu ambacho kimemwingilia mtu. Roho ya kuchukia walionacho. Umetengeneza kijiji cha kupigana naye. Umetengeneza watu wa kukusupport. Oh, rabashanda. Rika yanda baba. Roho ya kupiga watu wenye bidii. Umekuwa na bidii na watoto wako. Umekuwa na bidii. Lakini kuna mwalimu ameingia. Kuna mwalimu ameingia. Anaharibu bidii. Anasema hakuna kitu ulichomfanyia. Thamani ya kitu ulichofanya. Thamani ya kitu ulichofanya. Bwana anakiandika sasa. Bwana anakiandika. Kuna kitu umemsaidia mtu. Amefuta thamani yako. Thamani yako sasa inaandikwa. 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 Maagano yote. Maagano yote kuanzia sasa yanakufa. Kuna maagano yamekaa kwenye familia. Maagano ya chuki. Maagano ya vijicho. Maagano ya maneno yamelala kwenye familia fulani. Maagano ya kucheki vitu vya watu. Wanaenda mbali. Wanaenda mbali.
Wanamchunguza na Yesu. Korapa shandarabo shapa ikiribo shakarosa. Shetani amejipanga kukutengenezea jeshi. Ni japo jeshi limepangwa kupigana nawe, hawataweza, maana walio upande wako ni wengi kuliko wao. Jeshi la Mungu limekuzunguka. Zekaria 4:6. Zekaria 4:6. Zekaria 4:6. Orapapasayandapa. Vita hivi hautaviweza, ila Bwana atapigana nao. Weka mikono yako juu. Ja makundi. Haujasema. Sema navunja makundi kuanzia kwenye familia, kwenye ukoo, makundi ya uharibifu kwa jina la Yesu. Ewe mfalme wa kuzimu, ondoka kwenye familia yetu, ondoka kwa watoto wangu. Ewe mfalme unayepambana kuzuia, unayetengeneza jeshi kupambana na mimi, sema fire! Familia zote ambazo zinapita pagumu, familia zote zilizotawanyika, familia zote zenye chuki, unaangaliwa vibaya kwa sababu unacho, unaangaliwa vibaya kwa sababu hauna. Ewe Lusifa, nilikwambia uwe na imani, tatizo hilo ni dogo. Wameshakudharau sana, wameshakusema sana. Amini leo inaisha, amini leo inaisha. Amani itakuwepo kwenye familia, amani itakuwepo kwenye familia. Nasema amani itakuwepo kwenye familia. Ewe Lusifa, unayepeleka wengine kwa waganga, unayetengeneza vita dakika baada ya dakika, kwa jina la Yesu, irobo shaka papa papa rianda bashokorobosa papa. Kuna kitu kinavunjika ndani ya familia. Kuna roho inavunjika, kuna roho inavunjika. Imetengeneza mauti kutoka kizazi hadi kizazi, imetengeneza chuki kutoka kizazi hadi kizazi, imetengeneza laana, imetengeneza ubinafsi, selfish, imetengeneza sura ya kuchukiana kwenye ukoo. Katika jina la Yesu, mighty name of Jesus Christ, imeleta magonjwa, imesababisha stress, imesababisha stress. Kuna watu wenye vitu wanatakiwa kuinamiwa, kuna familia inatakiwa kupigiwa magoti kila saa. Ewe Lusifa, hatutakupigia magoti tena, hatutakupigia magoti tena Lusifa. Kuna watu wanataka kuombwa msamaha kila dakika. Kwa jina la Yesu Kristo, tutakwenda msalabani kulia, tutaingia msalabani, tutafunga na kuomba, tutajua ya kwamba Yesu ni nani. Horabashandara. Kuna watu wamevaa ufalme, wamejua wao ndio Yesu. Huo ufalme wa giza, huo ufalme wa giza ambao umesimama na biashara yako. Wachawi tumewaomba msamaha muda mrefu. Hebu sema, wachawi tumewaomba msamaha muda mrefu. Wakuu wa anga tumewaomba msamaha muda mrefu. Sema kwa sasa hatuko tayari tena, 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 tena. Sema fire! Sema fire!
Sema vikosi vyote, vikosi vyote vinavyolinda utajiri wangu wamezuia muda mrefu. Sema napambana na hicho kikosi. Pa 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 kikosi Zekaria 4:6. Rika shaka rapa shaka papa. Ninatuma jeshi, wala si kwa nguvu zangu, bali kwa roho yako, asema Bwana wa majeshi. Vikosi vyote vinavyolinda magari yangu pale mahali pa kuchukua, vinavyolinda amani yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, salimu amri. Angalia, kuna kikosi kinalinda ndoa yako ili isifunguke. Kuna kikosi kinalinda watoto kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kikosi kinalinda wazazi wasifunguke. Nasambaratisha hicho kikosi, nasambaratisha hicho kikosi, nasambaratisha hicho kikosi, nasambaratisha hicho kikosi. Omba kwa sauti. Kuna kikosi kinalinda mke wako, kikosi kinalinda mume, kikosi kinalinda watoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema roho ya upinzani kwa jina la Yesu, achia. Sema achia. Sema achia anga, achia anga. Sema siku 21 Daniel aliomba, lakini alifunguliwa. Lakini kulikuwa na majeshi yalikuwa yamekaa juu, yanazuia msaada. Weka mikono yako juu kabisa, sema nataka ifunguke tena. Ninaita gari lako kama utalipokea. Ninaita muujiza wako leo. Ninaita muujiza wako. Napambana na mkuu wa anga aliyekaa juu ya familia. Napambana na mkuu wa anga aliyekaa juu ya watoto wako. Napambana na mkuu wa anga aliyekaa pa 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 rabo shapa repo kopo robo shapa ya. Napambana na mkuu wa anga kama utaamua. Kama utaamua ni kazi inaisha. Napambana na mkuu wa anga anayezuia hela za watoto wako kwenda shule. Napambana na mkuu wa anga anayezuia ndoa yako. Napambana na mkuu wa anga anayepandikiza sumu, anayepandikiza sumu. Achia nguvu ya Mungu iingie ndani yako, iamue, iamue ndani yako. Usiangalie watu. Hey! Ribo bo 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 bo. Achia. Tatizo hauachii. Hauachii, kazi inafanyika nzuri sana. Mkuu wa anga aliyeshikilia watoto, angalia. Mkuu wa anga aliyeshikilia watoto. Wewe, mkuu wa anga, mkuu wa anga. Yes, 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 yes. Mkuu wa anga. Naongea na mkuu wa anga aliyezuia duka lako. Angalia amelala pale nje, unamwangalia kawaida, unamwangalia kawaida, aliyezuia, aliyezuia. Come on. Hey! Naongea na mkuu wa anga aliyezuia afya. Naongea na mkuu wa anga, naongea na mkuu wa anga anayezuia maombi yako kufika kunakotakiwa. 1 2 3. Usiombe kawaida. Naongea na mkuu wa anga anayezuia miujiza yako. Kila ukipata inaporomoka, kila ukipata inaporomoka, kila ukipata inaporomoka. Sema leo ni leo, leo ni leo. Hautaweza kuzuia, hautaweza kuzuia. Sema holy. Pa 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 pa. Sema kila kikao waliokaa kuzuia mtoto wangu asiende shule, kuzuia maombi yangu, achia, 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 achia watoto, achia uchumi. Angalia uchumi unavyokusumbua, ila umekaa kawaida. Angalia uchumi unavyokusumbua, angalia uchumi unavyokusumbua, angalia uchumi unavyokutesa, angalia mahusiano yanavyokutesa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Omba bibi, angalia kitu kinachokutesa, angalia kitu kinachokutesa, angalia kitu kinachokutesa. Hey, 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 hey! Angalia kitu kinachowatesa. Yes. Nyosha mguu. Mguu umevunjika. Nyosha mguu. Simama pole pole. Simama pole pole. Simama pole pole. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Pokea. Receive it. Receive it. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana, achia. Achia anga. Achia anga, achia anga. Achia anga. Achia anga. Yasiyowezekana yanawezekana. Anayeamua anatoka. Ay, ouch. Ay. Anayeamua anatoka. Out. Itoke, iachie baraka zako. Hey! Anayeamua safari hii anatoka.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Nashika mikono yake, nashika mikono, lazima iachie, iachie, iachie. Anga liachie, anga liachie, hakuna kuchelewa. Anga liachie, anga liachie, liachie, liachie kuanzia sasa.
Fungua imani. Fungua imani ifanye kazi. Imani ikuinue, kupeleka unakotaka. Hatua nyingine. Funguka, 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 funguka.
Zekaria 4:6. Zekaria 4:6. Wangapi wako tayari kupata chakula? Uko tayari kupata chakula? Twende.
Zakaria 4:6
Akajibu,
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Sikiliza, mambo yote niliyoyaongea hapa si kwa nguvu zangu naenda kufanya, ni kwa roho yako. Sema mwenyewe, asema Bwana wa majeshi. Haijasikika. Si kwa nguvu zangu ambazo nazihubiri hapa, ni kwa roho wa Bwana. Yale makundi yanakwenda kuyeyuka. Kile ambacho kimetawanya familia, kile ambacho kimesimama kama msumari, kile kiburi kilichopandwa, si kwa nguvu za mwanadamu. Ule umaskini, yale madeni yaliyopandikizwa, hebu sema yalitoka mbali. Sauti. Hayo magonjwa yaliyosimama hayatatoka kwa nguvu zetu. Sisi tutapambana kufanya kazi, lakini shughuli kubwa itakayofanyika ni kwa roho yako, asema Bwana wa. Haujasema kwa nguvu, asema Bwana wa. Haujasema tena, asema Bwana wa majeshi. Yale ni mengi kuliko wao. Kikundi cha mbinguni kinakwenda kushuka leo na kutembeza mapanga na kutembeza mkongoto. Hamjanielewa. Nasema hata kwaya hawajanielewa. Kinakwenda kushuka na kutembeza. Unajua kwa nini haushangilii? Kuna mtu umemwona kwamba hawezi kubadilika. Nataka nikwambie leo Yesu anakwenda kumbadilisha. Kuna vitu kwenu umeona ni adimu. Yaani maana yake amani imekuwa ni adimu kwenu. Amani imekuwa ni adimu. Haipo. Ni kudanganyana, ni kuchunguzana, ni kuharibiana na kusubiriana kwenye hasara. Nataka nikwambie jeshi linakwenda kushuka. Ni kuharibiana kila mahali. Nataka niseme ndugu hawataharibiana tena, marafiki hawataharibiana tena katika jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako Yuda hataweza kufanya chochote. Eh? Haujasema. Kwa sababu kazi ya msalaba iliisha. Mwambie mwenzako Delila hataweza chochote. Kazi ya msalaba iliisha. Hebu sema nimeshamuomba Bwana msamaha naye ameniitikia. Haujasema naye ameniitikia. Nimeshawaombea watoto wangu, nimeshaomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo, na Bwana ametuitikia. Hujasema ametuitikia. Piga vigelegele kama walikuitikia. Si kwa nguvu zangu. Oh. Ile neno ndio la kanisa, nimelisoma leo. Neno lililoisimamisha misingi ya kanisa hili ndio hilo neno ambalo Bwana alinipa miaka 25 iliyopita. Hili neno ndio limejenga kanisa. Walisukuma wengi hili kanisa hawakuweza. Walinisukuma madhabahuni hawakuweza. Walinipa sumu hawakuweza. Kwa maana wala mimi sijilindi na nguvu zangu, bali kwa roho yako. Walikaa vikao vingi katika watu waliopigwa picha magazetini.
Tanzania nzima na nje, mimi hapa. Katika watu waliochafuliwa kwa maneno mengi mabaya, mimi hapa. Neno hili limenilinda. Nataka nikwambie hivi, matatizo unayoyaona yanakuja kwa kasi, ni si kwa nguvu zako, bali kwa roho yako, asema Bwana. Wa hamjasema wa, hamjarukaruka wa. Waliojipanga kukuvua nguo, Bwana alishakuvalisha nguo saa mingi. Waliojipanga usiku kucha, Bwana alishasimama na wewe saa nyingi. Waliojipanga kukuona kwenye jeneza wataanua mbao zao. Sema wataanua mbao. Hebu sema hivi, kama wataki kuingia ndani wakajenge nyumba ya kuku na hizo mbao, maana mimi siingii, mimi na watoto wangu hatuingii. Nisaidie kusema amen. Sikiliza, shetani ameandaa karamu ya kukumaliza, lakini hajui kwamba mtetezi wako yu hai. Aliyekuita anajua thamani yako. Aliyekuleta hapa anajua thamani yako. Aliyepanga kukupindua na gari lako hajui aliyekupa gari bado yupo. Aliyekusanya jeshi la Wafilisti hajui kwamba Daudi yuko peke yake, lakini alimaliza kazi. Kwa sababu Daudi hakumaliza kwa nguvu zake. Nataka useme Daudi alimaliza na jeshi la mbinguni. Msijasikia. Sijasikia hata mimi naona mwenzako hajasikia. Hebu naomba umwangalie mwenzako mwambie Daudi ni peke yake. Mfilisti ana wengi nyuma. Lakini ilipofika saa ambayo ndio saa hii, mwambie shangilia. Yesu mkubwa, Yesu mkubwa, Yesu mmoja, Yesu rafiki, Yesu rafiki. Haleluya. Rafiki mzuri ni yule ambaye hakuachi hata jela. Rafiki mzuri ni yule ambaye hakuachi hata kifoni. Rafiki mzuri ni yule ambaye akikupa yeye haulizi ulizi watu. Rafiki mzuri ni yule asiyeangalia maneno ya watu, yeye anakumiminia tu, yeye anakumiminia tu. Rafiki mzuri ni yule anayekupa alafu yeye anakuambia nipende tu. Rafiki mzuri ni yule asiyeruhusu uchawi uingie nyumbani kwako. Rafiki mzuri ni yule atakayeaibisha maadui wakafyata mikia. Rafiki mzuri ni yule atakayekuandalia meza katikati ya wanaokuchukia. Haujanielewa. Rafiki mzuri ni yule ambaye wakikunyang'anya nguo anakupa za kwako.
Wakikuvua nguo wanakupa zingine, wakikuvua wanakupa zingine, mwisho wanachoka, yeye anazidi kuleta zingine zingine. Uwezo wa Mungu umezidi vyote. Sikia nikwambie, unapoanzisha biashara yako, itakapoanza kuchukua nafasi ya kutanuka, ujue milima itainuka kwenye biashara yako, na milima ikiinuka, imani yako isife. Endelea kukuza imani yako iwe kubwa, endelea kukuza imani yako iwe kubwa. Nia ya shetani usiamini kuna kuvuka. Mwambie mwenzako, nia ya shetani usiamini kuna kuvuka. Mpe mwenzako high five, mwambie nia ya shetani. Mpe high five pa. Mwambie umeelewa? Nia ya shetani usielewe ushindi wako. Ushindi ni wako. Ushindi ni wetu. Ushindi ni wa kwako. Tatizo kwa nini hauko mwepesi kucheza? Ngoja nikwambie. Ni kwa sababu mlima unaouona ni mkubwa. Imani inafanya tatizo kuwa dogo. Mtazamo wa Wayahudi, mtazamo wa Wafilisti ulikuwa ni mwingine kwa majeshi ya Israeli. Badilisha mtazamo wa familia yenu. Daudi alibadilisha mtazamo wa Waisraeli. Na sijui kama kulikuwa na mtu kati ya Waisraeli anayeamini Daudi anaweza. Ila yeye mwenyewe. Daudi mwenyewe. Daudi mwenyewe. Daudi mwenyewe anaona mkubwa, anaona urais, anaona ufalme. Mwambie mwingine, mwambie mwenzako, ona na wewe, ona na wewe. Mwambie, mwambie. Ona ya kwako, ona ya kwako, ni vitu vikubwa, Mapesa makubwa, madola makubwa, Uone ya kwako, uone majibu, Kanisa, uone majibu, majibu makubwa. Haleluya. Sikia, Daudi, mtazamo wa ndugu zake ulikuwa tofauti. Daudi alikuwa anaona yeye ni mfalme, ila wengine akiwaambia hawaelewi. Hata Mikali mke wake alikuwa haelewi. Haelewi. Daudi akicheza anaona kama akapotea, anaona kama akachanganyikiwa. Lakini Daudi, yani wewe usitegemee mtu mwingine kushangilia ushindi wako.